Mtoto mwenzenu mwanihusudia nini? Kila nipatacho mwenzenu mwaumia rohoni, mwataka niumwe mfurahi au nizikwe mimi, kutwa kucha kunifitini, kosa langu nini? Mtoto mwenzenu mwanihusudia nini? Kila nipatacho mwenzenu mwaumia rohoni, mwataka niumwe mfurahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wapenzi wa TV Moliere, fundi mitambo wetu Jipe Mugalu mwana wa baba, na kwenye kibuyu ama microphone Sheikh Rajab bin Hussein ambaye anakuja katika kipindi kenu cha kila siku jeudi na saa 15h15 heure locale. Tukipeperusha kipindi chetu hiki kwa ustaarabu, upendo, umoja na maendeleo. Mbele ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wa nura. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu saba na ardhi saba akaingiza usiku na mchana. Na tunasipeka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio mwalimu wetu sisi, ambaye hata anbiya, yeye ni mwisho wa manabii. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tena fursa ya kuweza kusikiana masauti katika TV Moliere baada ya wiki karibuni mbili iliyopita, kwa sababu ya misukosuko. Unajua kitu kia mzungu kiko na mashida mengi sana. Basi tunarejea tena leo tukimuomba Mwenyezi Mungu kwanza awaponeshe wagonjwa wote wenye kuwa mahospitali, wagonjwa wa nyumbani, wagonjwa ambao unawasibu safarini, wagonjwa ambayo yuko hali sio ya kawaida. Mwenyezi Mungu ya Shafi, ishfi anta Shafi. Mwenyezi Mungu awaponyeshe, kwa sababu uponyaji unatoka ni kwake. Dawa ni sababu tu, lakini mwenye kuponya ni Allahu tabaraka wa taala. Basi ndugu zangu, kama kawaida yetu leo tutazungumzia maneno matatu. Niko na 45 minutes ndio ambayo kipindi chetu tunafanyaka. 15 première minute nitazungumzia habari za mahusiano ya ndoa. Deuxième 15 minutes ama awamu ya pili nitazungumzia kuhusu tiba ya maradhi ya watu wanalongofiwa leo, watu weko maututi, mtu weko na kilonda tumbo unampatia dawa nyingine, mtu weko na hemorrhoid unampatia dawa nyingine, mwanamke weko na kanser ya ndani hapati uzazi, anahangaika bure. Tutaweza kuwasaidia watu. Na awamu ya tatu ama kipindi cha mwisho tutazungumzia kuhusu habari ya communauté musulmane en République démocratique du Congo. Nafikiri kila mtu yuko naweka mkichwa kama kuna habari ya watu kusieshe kutolewa, kuna habari ya mambo ya leadership, kuna watu wenyewe wanakataa madaraka, kutoka kwa madaraka kwa sababu tu akitolewa kwa madaraka alikuwa anafanya ufisadi. Sasa wakati atakuwa nje ile madaraka, basi ataonekana wa bure. Tazungumzia mambo haya matatu. Basi hiyo ilikuwa ni kiingilio changu. Nilipenda mbele kuwatakia kheri, baraka na mambo mazuri. Wenye kuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe, wenye kuwa na madeni za watu walipe madeni za watu, wenye kuwa hali soko ya kawaida tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalieni. Allahumma amin. Tunamwomba fundi mitambo atupatie burudani kidogo ya kasida.
You might think on the beat.
Nashukuru sana Bwana Jipe Mugalu, fundi mitambo wetu machachari. Ndugu zangu, tutazungumzia mbele habari za ndoa. Tunasikia watu wanasema ndoa, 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 ambayo tunazungumzia hapa haiangalii Uislamu au haiangalii Ukristo. Tunawashukuru wale ambao wako nafuata emission yetu, wako na Twitter, maapele yenu tunaipata. Tunazungumzia kiwawamu ya kwanza, niko na 15 minutes ambayo nitazungumzia tu ndoa. Nini maana ya ndoa? Ndoa ni kuingizana kutuma nyumba tulutuma chateau. Ndoa ni kupelekana kuma hotel. Ndoa ni fiançailles, au ndoa ni kutoa dot na predot, au ndoa ni nini? Unajua nyumba, wakati mtu unajenga nyumba ikakosa kuwa na fondation msingi, ni Kiswahili msingi, ikakosa kuwa na msingi ama fondation, hiyo nyumba nafikiria kama haitakuwa vizuri. Mwanzo wa kitu ndio inaonyeshaka mwisho wa kitu. Kiswahili kiko tofauti. Kuna mwisho mzuri na mwanzo mubaya, na heri mwisho kuliko mwanzo. Lakini hapa nazungumzia mwanzo wa kitu ndio inaonyeshaka mwisho wake. Nafikiri pale nitakuwa naeleweka. Ndoa ni nini? Ndugu zangu wafasi wenye kunisikiliza, ndoa ni nini? Nini ambaye Mwenyezi Mungu aliwaandalia wanadamu kuhusu ndoa? Kwa nini leo mandoa iko na kufa? Kwa nini leo wanawake hawaolewi? Kwa nini leo wanaume hawaolewi? Ndoa ni nini? Ndoa ambaye Mwenyezi Mungu aliyekusudia hapa ni ndoa ya kuoana, mwanamke hajajua kitu hata hiki kimoja. Mwanamke hajajua, mkiswahili mlugha yenyewe wanasema angali vierge, mkiswahili maalum wanasema angali bikira. Mwanaume angali bikira, angali kama anke ayabalehe, mwanamke ayabalehe. Hii ndoa mbili ambayo mnaona hawa wavulana na wasichana wawili wakikutana katika msingi wa ndoa, sijui kama hii ndoa inaweza kubomoka. Leo watu wanaoa mandoa, wanaoa wake wa watu. Narudilia, watu wanaoa wake wa watu. Vipi? Wanaenda kumkuta mwanamke esko deja devierge, mwanamke aisha kujua wanaume, wewe unakuwa unamchukua karaktere yake ile yenyewe alianza na yule mwanaume wa kwanza, na huyo mwenyewe unamkuta, inakuwa vitu viwili tofauti. Unaona vile tunatoka katika misingi ya ndoa, tunatoka katika misingi ya ndoa ile Mungu alituamurisha. Mungu katika vitabu vyake alituamurisha kwamba mwanamke akishafikisha miaka 13 au 14 njoo ataolewa, anavunja kiungo. Na mwanaume akishafika miaka 15 au 16 tayari huyu anakuwa kuoa. Lakini sasa kufuatana mazingira ya zamani ya wakambo zetu na hii karne tuko nayo, hii generation tuko nayo tofauti, ndio wanasogeza miaka, wanasema adultère inaanza kuwa na 18 ans. 18 ans mtoto mwanamke tayari ashakuwa adulte. Mwanamke naye akisha kubalehe, alishakujua namna ya kufua mambo yake, namna ya kujisaidia na kila kitu. Lakini leo watu wanashinda kufuata hiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu, banapenda kumuoesha mtoto wao angali au mpaka afikishe 30 ans, 32 ans, 27 ans mpaka apalize licence. Sawa, ba licencié bangapi leo baisha kumaliza licence kutofuata sheria ya Mungu na leo hawaolewi. Français mrefu paka huku, ma selfie, kuposte ma Facebook, ma Instagram, ma WhatsApp, utawakuta kwa maposte kule mafoto mingi, anaposti mafoto sana, ma français sana, mpaka utamkuta jeune fille wako busiku eko na chate na banaume tu kuma Facebook, kuma message, mpaka sasa hajapata ukweli. Kwa sababu ya nini? Kosa iko kwa nini? Wazazi hatujui majukumu ya ndoa. Ndoa ni nini?
Samahani ndugu zangu, ndoa ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alitangulia kama mkitafuta kuoana, mnasikia? Mkitafuta kuoana basi muoeshe mwanamke ambaye angali vierge na mwanaume ambaye hajajua mwanamke. Hii ndoa kama wakaoana hakutakuwa kutoka nje, infidelite itakuwa hako. Hii na ni ukweli, maneno ya Mwenyezi Mungu sio uongo. Infidelite haitakuwa hako. Kenye kinaleta infidelite ni nini? Kenye kinaleta infidelite ni unapitisha kwanza miaka ya mtoto wako na mfuga ndani ya nyumba, asome asome, yule mtoto anaenda kwa universite. Ona vile ma universite inarudisha watoto banamuke. Sur 100% ku universite banamuke 89% naweza kusema vile hawana wazima wale banamuke. Pakupata mapoint paka professeur amulazimisha afanye ile kitendo cha ndoa ama acte sexuel. Iko narudisha watoto wetu banamuke. Et surtout ma téléphone. Sasa unamchunga na mtoto wako mpaka malize universite, unavunja mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa ona consequence leo. Infidelité inatoka kunini? Yeye shasha ukalamuka. Mwanamke anaolewa leo na mwanaume mwenyewe alisha kujua banamuke sana. Sawa? Message niko naipata. Ndio 084 5 18 18. Message yako ukiandika message nitaisoma. Mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume mwenyewe kujua wanaume wanawake sana. Na mwanaume hivyo hivyo anaenda kuoa mwanamke mwenyewe alisha kujua wanaume sana, alisha kujua kila mwanamke. Samahani, permettez-moi de dire, magrandeur yote anajua mwanamke, mwanaume yuko hivi, mwanaume yuko hivi. Unafikiri yule mwanamke kweli kabisa anaweza kuikala kumkweli? Anaweza kukala kundoa? Hatujui maana ya ndoa. Nilipenda kuwarudisha nyuma kidogo tujue maana ya ndoa ni nini. Tukijua maana ya ndoa, ndoa iko na maana yake, iko na masharti yake na iko na misingi yake. Unaona? Hii niko nasema njoo maana ya ndoa. Ndoa ni kuoana mwanamke mwenyewe hajaingia kwa mwanaume wowote, maana angali vierge, na mwanaume anajua mwanamke. Hawa watu wawili wakioana, ile ndio inaitwa ndoa halali na sahihi, haitakuwa na infidelite ndani yake. Ukiona kutizama leo mwanamke mwenye alijuaka mwanaume wa kwanza, hata msaulika wale mwanaume, kwa sababu ya kwanza huyo mwanamke njoo mwenyewe alimtangulia. Leo tuko naoesha mwanamke benye aisha kujua mwanamke aisha kujua mwanaume. Sasa ule muona muoesha kama akufikia mwile hatua yenyewe huyu mwanamke alikuwa aisha kujua wewe mwanamke bengine, 2 jours une semaine, babemba wanasema kiupo kiapwa, bukweli bunaisha. Unaona? Kwa sababu ya nini? Hatukujua madhumuni ya ndoa. Tukijua madhumuni ya ndoa, hatutaingiza watoto wetu mu madifficulté. Ndoa bora ni ile ambaye mwanamke na mwanaume wanaoana beko ba vierge. Sasa ni dawa gani ambaye nitawaambia leo, kama unamuoa, kama unampata mwanamke au unampata mwanaume mwenyewe aisha kujua wanaume sana na aisha kujua mwanamke sana, ni dawa gani sasa? Dada yangu mwenye fiancé, ndugu yangu mwenye fiancé, unajua sema uko mkatika uchumba na wewe huku ushakujua mwanamke sana, na wewe huku ushakujua mwanaume sana, na nataka kupatia dawa hii tatu, unisikilize sana. Beba dawa tatu kama uko fiancé, uko ku fiançailles, beba dawa hii tatu ambaye itavunja ile infidelité yako, itavunja kuwa na mwanamke bora au mwanaume bora. Dawa ya kwanza bila kupoteza muda. Dawa ya kwanza, kama uko na relation yoyote conjugale, uko najua sema niko fiancé, dawa yako ya kwanza, acha ma relation engine na banaume bengine. Taifungula hapa ifasi. Acha ma relation engine, tamaa.
Acha marelation na banaume bengine bote. Napatia mfano. Kama ukiendelea na ile marelation na bale banaume bengine, kwa sababu ni ndoa ambayo mlisha kupatiana ile confiance na ule bwana takoa, shahidi yenu pale ni Mwenyezi Mungu. Na niambia kusema hivi, ndoa inafungiwaka ni mbinguni, haina hapa duniani. Hii tunafanyaka hapa ni maseremoni, vitu bisha kupita. Wakati mke na mume wanakutana wanasema tunapendana ndio, tutaoana ndio, shahidi wenu pale ni Mungu, ndio mnamweka shahidi. Sasa wakati wewe mwanamke unaenda sasa na makonesanse nyingine na banaume bengine, na wewe mwanaume unakuwa na banamke bengine. Sasa vile Mungu ndio shahidi wenu, anaanza kuleta doute mwa fiancé wako, anaanza kukudouter. Yeye ajui kama uko nafanya busharati. Sasa ile tu amri ya Mungu ishakuwa pale, kama mnataka kuoana, unaanza kuwa madoute. Na ile ma français yenu ile mashini ngona ko bizarre. Ile bizarre eko nakwambia haina bizarre ya wewe ya caractère mwana muonesha, ni ile tabia mubaya, ile nuksi, ile busharati mwenyewe unafanya pembeni, buko na kuvalika sasa kwa mwili, unaweza kumchukiza ule fiancé wako. Fiancé wako anakuwa déçu, anakuwa découragé. Unaona pale? Ile ni jambo la kwanza kwa mwanamke au kwa mwanaume. Kama unapenda mawasiliano mzuri ya fiancé wako, acha marelation nyingine ya pembeni. Kwa sababu leo banamuke beko napenda eko na babwana wa 5. Bwana wa kwanza wa kumuuzia tu megabyte, bwana wa pili wa kumuuzia tu manguo, bwana wa tatu wa kumuuzia telefone kama inaharibika, bwana wa nne ni wa kumlipia transport ya masomo, bwana wa tano ndio wa mabifteki, masorti kadha wa kadha. Na utaona mbaya wa bwana watano wote hataolewa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anachanga, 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 mwisho anatokea kikwembe cha changa changa na anakosa kupata bukweli. Atasema nini mwisho? Shangazi yangu ananiloka, bamu loko ananiloka, sijui fulani ananiloka, oh tende kumulima. Mulima huko ni roho yako. Shangazi yako na ule uko na wasia bulozi buko ni roho yako. Kama roho yako ikakuwa safi, hakuna mtu atakuingilia. Mungu anapenda watu wenye kujitakasa. Mungu anapenda watu wenye kujitakasa. Ungai inaenda na makola na majipe, ungai inaenda uchi kukanisa, unatumai nani mwana atakuoa? Mwana atakuoa ni nani? Hiyo ni secret ya kwanza. Kama uko kufiancé, acha ma relation. Secret ya pili, kama uko fiancé ubia uko kufiançailles, wao kuchumba, uchumbani achana na vya kusikia. Masikio yako hii funga. Kwa sababu ya nini? Ile saa sasa uko fiancé, kama ni mwanamke, surtout mwanamke, ndio unatafuta kupata sasa babwana bazuri kumshinda huyu mwenyewe msha kupatiana naye act. Anatafuta sasa huyu mwenyewe unapatiana naye nini? Mnaambiana sasa tutaoana. Unatafuta kupata babwana ba momotoka, ba licencié, ba docteur, bazuri, bakukupropose kukutosha mumukini, kukupeleka Bulaya, bakukupropose kila kitu kile, manyumba, maetage, tuko so. Ndio vile shetani anakuwaka. Sasa ukafunga masikio yako. Unasikia? Ile okipe mnaandika ni ya bongo. Kama mtu anakwambia dada, pardon, lazima kuongea na wewe. Ukimwambia tena kama ni mambo ya mariage niko occupé, unapita. Mimi natafuta mimi msikilize. Ile kumsikiliza anataka kuambia kuko banaume bengine beo na maloba sukadi. Maneno yabo uko sawa vile utaweza wacha kubachanja pa lulimi. Eko nakwambia maneno hivi unakuwa ndio ndio ndio, mwisho unamsaulika na fiancé wako. Sasa epukana na kile kitu katika fiançailles. Utajikuta age iko naenda, miaka, umri wako uko naenda, na unashinda kupata mafanikio ya ndoa kwa mwanamke au kwa mwanaume. Dada yangu, epukana sana na vitu viwili. Funga masikio yako, acha marelation yako nayo ya pembeni pembeni. Kama uko fiancé, epukana nayo sana. Jambo la tatu, confiance. Ndio penye nataka kuishia hapa. Confiance.
Confiance ni nini? Umupatie ule mwanaume confiance, umupatishie ule mwanamke confiance. Pale wewe ulimtongoza, ulimfuata, haukumwona bulema bwake. Bengine wanakuwa mtukana, oh, ona sura sa kimamio, ona sura sa muti. Pale masiku yote hakuwa mjua. Umwangalie mzuri. Mariage haina kubeba unaweka vie yako mu brouillon. No, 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 no. Ile haipokana na kile kitu. Mariage ni vie yako yote mzima. Bibi kunyumba ndio unasikia sasa vile mtu anafanya société. Unaona? Ni entreprise ile uko nayo pale. Sasa wewe unatafuta kuifanya mizaa. No, itakuletea magumu sana. Kama unatafuta kujiangaje kwa mambo ya kuoa, ujue yasema iko na masharti yake, iko na njia yake. Waarabu wanasema iko na kaifia yake. Nakwambia dawa tatu. Acha marelation yenye uko nayo, bale betu na kulongofya. Jambo la pili, funga masikio, acha tamaa. Jambo la tatu, mupatishie mwanaume confiance, mupatie na mwanamke confiance. Juu ya nini mimi nasema mambo ya confiance? Mbona banamuke beko wa mingi sana? Banamuke bote na njo babibi. Na banaume bote na njo babwana. Pale Mungu anamkutanisha mwe bawili, msimuone Mungu njo mjinga. Mungu anajua sababu ya kukutanisha we Delphin na Tantine. Mungu anajua kukutanisha we Scholastique kama na fulani. Mungu anajua kile anafanya. Sasa wewe unakuwa mjanja kumshinda Mungu? Basi ndugu yangu, kufuatana na muda, hii habari ya ndoa sitaishia hapa. Tunaweza kuongelea hata juma ijayo. Naomba fundi mitambo atupatie mbele burudani ya muziki. Suba ya kheri.
Subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako. Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Wengine we achomozi na kupenda peke yako, wengine we achomozi na kupenda peke yako.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
Kiwaga mbali baby, mwenzako presha inazidi spidi, usini.
Tunashukuru sana Jipe kwa kasida ya Subal Kheri mpenzi. Naam. Uko na bibi hata siku moja awamtaka bibi yako sheri. Hata siku moja awampika bizu. Hata siku moja bibi yako uko namuona sasa kikapo mnyumba. Ni ndoa namna gani ndugu yangu? Mwanamke ni maneno, maneno laini tu. Mwanamke hahitaji mambo mengi, maneno tu. Ukakuwa mdomo mdomo sana na kukimbia. Mwanamke ni sawa sawa na kandege. Katoto kandege. Ukakabana sana kana kufa. Ukakaachilia tena kana ruga. Asante sana fundi mitambo Jipe, bwana Mugalu mwana wa baba. Fundi mitambo tunashukuru sana. Tunaendelea na awamu ya pili.
Ni tiba. Hii tiba inahusikana pale na mambo ya ndoa, kwa sababu naongelea mambo ya ndoa. Awamu yangu ya kwanza nilikuwa nasema ndoa maana yake nini. Naleta tafsiri kidogo kwa sababu muda ile tafsiri ni kubwa sana, lakini naifupisha kufuatana na muda. Ndoa nimesha kufasiria. Sasa leo ni maneno gani ambaye iko na ua mandoa yetu leo? Leo mandoa inakufa. Qur'ani inatuambia arijalu kawamuna ala nisahi, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Na Efeso 5:22, mwanamke aheshimu mwanaume. Inaendelea vile. Leo hakuna heshima. Hii heshima ambayo haina hapa sio heshima ya pesa. Kuna mwanamke mnyumba yake mko kila kitu. Kwanza ndoa haina makuta. Ndoa ni heshima. Ndoa ni kuthaminiana, yani kupatiana confiance, kuheshimiana, kufunga masikio na kuacha marelation ya pembeni ya wanawake. Hii njo msingi ya ndoa, njo dawa ya ndoa. Leo niko nakupatishia sasa, kwa nini mandoa ya leo watu weko na achana? Ni nini? Kukosa nguvu ya ndoa, ya tendo ya ndoa. Nguvu watu inawakosa wanaume surtout. Unahangaika sana kwa mafumu, unahangaika sana kwa maombi, unahangaika sana sijui wapi na wapi na wapi. Lakini leo maskini ya Mungu, kupitia emission hii ambayo kuna peperushwa na Sheikh Rajab bin Hussein, Mwenyezi Mungu ndiye atanilipa. Namba yangu iko pale. Kuna watu tano ambaye wanipigia wao mwenyewe watajitaja. Kama niliwaomba pesa, Mungu ndiye anawajua, anajua. Kuna mmoja alikuwa anaumwa mkongo, kuna mwingine alikuwa anaumwa appendicite, kuna mwingine alikuwa anaumwa hemorrhoide, na mwingine alikuwa anaumwa miome. Walikuja nipigia namba mpaka Kamalondo, walilipa ni transport yabo tu, transport yao tu. Walisema wataniita kwa emission watashuhudia, lakini mimi niwaambia, mimi sitafuti sifa. Sifa inamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile dawa niliwapatishia in semaine, hernie na kwenye ilienda, miome na kwenye ilienda, appendicite na kwenye ilienda. Sio mimi, yenye natibu ni miti ya Mungu. Lakini kuko watu wanaporewa pesa, mtu hernie ukienda kwa hospitali hapa bora kusema ni $300, $400, hawaoni hata mtu huruma. Na kupatia dawa ya bure. Naanza nguvu ya kiume, naona message yako. Na kupatia dawa ya bure. Msinichukie bure ndugu yangu, mie nasaidia watu. Basi nakupatia dawa ya bure. Beba papier na bike, andika dawa ya nguvu ya kiume. Usha kuandika dawa ya nguvu ya kiume? Beba papier na bike. Usha kubeba? Okay. Usiende mbali sana, usiende mbali sana. Kamata mizizi, nasema nini? Racine, mizizi ya muti wa ngazi, ngazi au juu, palmier. Kamata mizizi ya muti wa ngazi, kamata mzizi ya muti wa mgomba, ndizi. Unapata mizizi yake, eh? Unaisha kuandika, unabeba mizizi ya ngazi na mizizi ya mgomba, unabiweka pale, unavisafisha vizuri sana. Unabeba kiungo kyako, mai ya bure, mizizi ya bure, mai ya Mungu ya bure, na ile mizizi ya mgomba ya bure, unachemsha, unaipiga, unasema kutokosha, unatokosha, unaweka kumoto, unatokosha. Unaweza kuweka hata 7 litre ya mai, unaweka kumoto 7 litre, unaitokosha siku tu hii moya, inaivya 90 degrés Celsius. Ikishakuivya unaichunga inapola. Ulipika usiku à partir ya 19h hivi sasa niko nakwambia hapa, sio mchana, anza deja 19h, pika tokosha, pika 20h 21h inalala, inapola, unaweka Ile mai yako hata mu bo mukile kile kiungo usibadilishe, unaweka mule mule mkiungo. Tunaona lavement. Wewe inamaki ndio problème yako sasa. Sijui utakutunza je. Wewe mwenyewe inamaki. Il faut mbele uanzie hii. Kisha kufanya lavement kila siku asubuhi unabeba bwingi wa ile indicateur yako, unaweka mai, unainama ya baridi. Utajionea mwenyewe. Fanya vile 7 jours. Ile mai hapana kuipika tena. Kama mai inapunguka, unabeba tu mai nyingine inalala mule. Unabeba mai nyingine inalala mule pendant 7 jours. Après 7 jours, tafuta ngazi. Ngazi mnaitaka nini? Ngazi, si ndio paka ngazi hii mnatafunaka ngazi. Unabeba ngazi, unabeba na mizizi. Tunaona tumapilipili tudogo atonekanaki, tutafute. Unabeba mizizi yake unaweka pale, unasafisha na ngazi palmier, Unabeba ile unaiweka pale. Bibi yako anakatakata vizuri sana. Wakati anakatakata vizuri sana, bibi yako anakata, Okay, anakatakata vizuri sana. Beba ile mizizi yale tule tumapilipili na ngazi, uanze anza kutonga kidogo. Sasa anatoa tu kidogo, kisha anakupatia, unaanza kutafuna, unaanza kumeza tu ile mai yake. Utanitafuta, nitakwambia ingine. Dawa ya nguvu ya kiume iko mkichwa humu, bwingi bwa nyele mkichwa changu ndio bwingi wa dawa ya nguvu ya kiume. Hata uko pla bateri iko pla, hata sijui, hata takusaidia bure bure. Hii sina kupatia bure. Hii tu dawa nisha kutunza watu wanaleta pesa na pesa na pesa ya shukurani. Sasa mimi nakupatia bure. Anza mbele na mizizi ya ngazi na ile mizizi ya nini? Ya nini? Unaangalia vizuri sana. Na mizizi ya mgomba ile mnataka ndizi, njoo aanze kuinama isafishe mbele, Itaona bilulenda bitakutoka bya mingi sana. Hapo bilulenda kukutoka, njoo utafuna sasa ile ngazi, utarudia en forme na ndoa yako itakuwa mzuri. Acha bile vitu vya bifaru, acha bile tu vitu vya kunyonyanyonya. Homoni yako, mamiskle yako iko na kuwa faible. Nikupatishia hapa sababu ya nguvu ya kiume. Acha kuangalia maporno, ndugu yangu, acha kuangalia maporno letu mwa telefone yako zima uifute, biko naharibisha nguvu yako ya kiume. Acha nani drogue, Valium, bangi iko navusha. Ukilukula estoma bakutunze estoma. Kama uko nagonja prostate iko navunja nguvu ya kiume. Kama uko na figo iko navunja nguvu ya kiume. Kilonda tumbo inavunja kabisa. Hemoroide njoo kabisa. Shinisha kupatia dawa ya hemoroide. Ulisha kuizingatia dawa ya hemoroide au hapana? Au ya ibamba? Oh maskini. Dawa ya hemoroide au ya bamba? Oh maskini. Basi haina shida. Tafuta transport. Nimero ile pale. Transport yako tu takupatia kaseti, kabidon kaseti utaanza kunywa na suppositoire. Juu unaweza kukutaia muti. Kama unajua ule muti basi fanya wewe mwenyewe. Dawa ya hemoroid. Kitu kila kimuti banaita kitimutimu. Banakipandaka mwa maparcelle kitimutimu. Kila kitimutimu mbegu yake ni dawa, majani yake ni dawa, butomvi wake ni dawa, mizizi yake ni dawa. Mizizi yake hata mwanamke mmoja anakosa kuzala, inasafisha matrompe yote kabisa. Buzazi buko nyuma yako ya mkongo, abaya kuloka huko mzima ni ya uchui. Kozanga koyeba eyali ya ndambo. Kichwa kwanza kidogo maskini. Tafuta ile dawa itakusaidia. Hii yote ni nini? Tuko nafundisha hii ni kwa sababu mandoa ya watu isiharibike. Sisi ni walimu. Mwalimu kazi yake kusaidiana ndoa yako isiharibike. Leo uko sous ordre ya mwanamke juu ya kukosa nguvu ya kiume. Uko sous ordre ya bwana juu ya kukosa uzazi. Bwana anakuwa kuangashangaisha juu ya mzalimu mtoto, mwisho anakuwa anakuambia uko nakula tu bure, una bure, unafanya bure juu ya kukosa kuzala. Kumbe miti iko hako.
Wende sasa kubatu ole akupatie dawa ya buzazi, anakupatia dawa ya mama ya mashi mango. Unaona? Ole akupatie dawa ya uzazi, anakupatia sasa dawa ya mashi mango. Unakuwa sasa kushimanga. Yeye mie bwana yangu ananitesa, sijui kadha wa kadha, hivi na hivi, anakuyayula. Dawa iko bure, nimero iko pale. Msio na wasiwasi. Msiniloke bure. Kwa sababu niko na ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunamtolea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupatia kwa bure na yeye tunatoa kwa bure. Yetu ile tutakula, ile tutakula ile remerciement kule kwenda kushukuru, sema Sheikh Rajabu dawa yako ni iliniponesha, beba shukurani. Ile ni fidi hata Mungu. Mungu alituumba bure. Uende kwa hospitali kuko mtu yuko na sonde ile mbomboni, unabe ya mbomboni, me angalia respiration yako. Uko na respirer je? Unamlipa Mungu ngapi? Pendant combien des heures? Attention na Mungu. Mais Mungu anakupatia bure. Pumuzi, ule pumuzi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kazi yako ni matusi, kazi yako ni mashimango na kadhalika. Basi nakupatia dawa, dawa ni hii moja tu ya ndoa, confiance. Acha ma relation. Funga masikio, acha tamaa. Usinasema wewe unamkataa huyu mwanaume juu mwingine akupende bongo. Vile vile unamkataa huyu na yule atakukataa. Unaona vile dunia iko. Dunia iko na mambo mawili mawili. Mwanaume anakupatia pesa, mwanaume anakusatisfy kila kitu. Mimi unatafuta kumtomboka leo kumkataa, sema uko mzee. Hii masiku yote atakuwa anaona buzee bwake. Hii masiku yote atakuwa anaona kama yuko kilema. Hii masiku yote atakuwa anaona mwanamke makosa yake. Paka leo hii unapata kabwana kingine njoo anakuwa mubaya. Huyo anasema ile malheur itakufuata kokote uendako. Mimi sikutaki malheur. Basi ndugu zangu, tunamwomba fundi mitambo, kunabakia dakika 10. Fundi mitambo tupatie burudani kidogo ya muziki usda. Basi tutamalizia na ile dakika ambayo inabakia.
Kinachoharibu dini ni chuki na ubaguzi, kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyungu dunia, shamba lisilo na wema. Yule unamchukia japo kwa sifa mzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Kila analolifanya roho yako yachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Anapofanya lizuri waliwekea rohoni, anapofanya libaya walitangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalalike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele kichwani. Usifanane na nyoka mpenda kuuma mtu, kumupa tabu ya bure wala hawezi kumula. Na Mtume anasema mwenye chuki atukuke, mwenye chuki atukuke, wa kijicho atukuke. Kiini cha Muhammad kuhama kwenda Madina si kwa sababu lingine bali walimchukia. Baada ya kuchukia hawakuishi utume. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Kiini cha Mayahudi kumfuata Nabii Isa.
Asante sana fundi mitambo, asante sana wasikilizaji wapenzi. Mwida dakika hapa napata apele kama senkati. Nyingine yo hii mapele. Mapele iko paka inaita tu. Nashukuru sana tushakumsikia. Naona tunafika mwisho wa emission. Nilipenda kumalizia na rudilia kidogo, ndoa ni nini? Ndoa ni mwanamke vierge na mwanamke vierge, ndio ndoa. Leo kama unabahatika kupata mwanamke ambaye aisha kujua banaume na mwanaume aisha kujua mwanamke, beba maneno matatu. Kitu cha kwanza, acha ma relation nyingine. Kitu cha pili, umupe confiance. Kitu cha tatu, funga masikio yako. Nileta madetail. Nikarudia kwa habari ya ndoa iko nakufa leo. Watu leo hawakai katika mandoa ni kwa sababu ya nguvu ya kiume. Tunakupatia dawa ya nguvu ya kiume ile ya bure, na namba yetu iko pale, ukatafuta madawa mengine, makiste, mamiome, utapewa kwa transport yako ya bure. Sivunji makampani ya watu ba daktari wengine, hapana. Hii ni wangu tu, ni vyangu tu. Natoa kwa bure kwa sababu ya ndoa ya watu isimame. Mtu anakosa kuzaa ni kwa sababu ya miome.
Kyste anashinda kurecevoir ni kwa sababu ya ile mamiome, makiste, matrompe haina sawa sawa. Ndio ile mimi nataka kusaidia tu ni mandoa, ni kwa sababu ya ndoa. Nguvu ya kiume, bibi anamtomboka leo, anamtomboka kesho, ukosa nguvu ya kiume. Ndio mimi nasaidia tu bandugu yetu nguvu ya nini ya kiume. Mnisamee sana, mimi sitoi simivunjie mapropaganda yenu, hapana. Namalizia kuhusu mambo ya communauté islamique ya République démocratique du Congo. Représentant légal Sheikh Abdallah Mangala ambaye alikuwa représentant wa aliyopita, akafanya deux mandat yake kaisha. Ni honoraire, tunamheshimia, aache madaraka na watu hawampendi tena. À présent hapa tuko eko ku siège ni Sheikh Yusuf Jibondo Kapiepie, ambaye kulikuwa mkanda moja ulitoka hapa kusema kama banatosha watu ku siège, sijui kaza wa kaza, ni vitu vya uongo. Hawawezi kutosha mtu ku siège bila qualité. Wamtoshe mtu ku siège ile bamuingize nani? Ni jambo la kujiuliza. Hiyo habari ya kutosha ku siège ni habari ya uongo. Sheikh Yusuf Jibondo Kapiepie ndio représentant légal eko hapa conformément na statut ko publié ku journal officiel. Na hapa ku Grand Katanga ni Alhaji Sheikh Ngoi Saidi Ilunga Kimo Nyamalwa. Na fikiri eko anasaidiwa na Sheikh Juma Kilinda bin Ramazani na kamati yake iko salama salimina. Watu wanasema kama watu wanavamia misikiti, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu na Waislamu ni wa Mwenyezi Mungu. Unaona, hatuna propaganda tutafanya, tumwachie Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wote wenye wako na nia nzuri ya sababu ya community hii ya Waislamu ende mbele, Mwenyezi Mungu awaepushe na vijicho, balaa na shari. Na wale ambao wako wanatafutia, wanataka ubaya, Mwenyezi Mungu awadhalilishe kama alivyomdhalilisha Karuna na watu waliopita. Allahumma amin. Na waombea ninyi wote ambao mlifuata emission yetu hii hapa katika Molière TV, wenye mnifuata katika WhatsApp, wenye mnifuata katika YouTube, wenye kunifuata Facebook, Instagram, na watakia amani ya Mungu, baraka ya Mungu hiyo juu yenu. Kwa mitambo tulisindikizwa na bwana JP fundi mitambo yote Jean-Claude Mugalu, Jean-Paul Mugalu, ambaye megaphone ilikuwa ni mimi Sheikh Rajab bin Hussein. Nawatakia siku njema. Sheikh Salum Hamsini, Dr. Sheikh Abdul Aziz, Sheikh Ibrahim Muma, Sheikh Said Ngoi Ngakimo na Malwa, na watakia Sheikh Juma Kinda bin Ramazani, familia yangu yote kwa ujumla. Na wewe mwenye kunisikia, wewe mwenye kuniita, kuniandikia message, usikate tamaa. Kama bateria yako iko pla, basi ujue asema utapata tiba bila wasiwasi. Kama miome yako inakudéranger, kama kuna vitu ambavyo vinakudéranger sana, basi ujue asema Mwenyezi Mungu atakuponya, sio mimi. Miti iko hako na ilmu iko matata sana. Nawatakia kila la kheri. Rediffusion ni chaque dimanche na saa ya 21h30. Ukifungua tu Molière TV unampata Sheikh Rajab bin Hussein anazungumza. Nawatakia amani ya Mungu juu yenu. Shalom kwa Wakristo wote. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa Waislamu wote wanaopatikana katika ulimwengu wote mzima. Wa shukran.
Au nizikwe mimi, kutwa kucha kunifitini, kosa langu nini? Bora ni umwe.